Jumamosi mnaenda kuonyesha.
Jumamosi tunaonyesha ndio kabisa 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 kabisa.
Sasa watazamaji wangependa kujua furaha na shauku uliokuwa nayo ili kuweza kukabili kupokea hilo kombe.
Hata ile nuna najua atafurahi tu. Basi tunashukuru tulipokee kombe kwa wema na kwa furaha njema. Tulifikishe pahali panapotakiwa kwenye klabu yetu. Naam.
Ni mara ya 30 mnaenda kupokea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, NBC Premier League. Shauku ya wengi ama wapinzani ambao mliokuwa nao, ukiangalia kuna Simba huku pia kuna Azam. Mnawezawezaje kuamudu mpaka kuweza kufikia kupata kombe katika msimu 30 mfululizo?
Tunawamudu kwa nguvu zetu, tunawamudu kwa ujanja tulionao wa kucheza mpira. Tumewazidi kwa mbinu zote, hawana mbinu, hawana nguvu wa kutuzidi sisi. Yanga ni baba yao. Nafikiri hilo watu ulimwengu Tanzania mzima wanalijua kama Yanga ndo baba lao hasa mwisho. Na mimi naitwa Mzee Ali Mapilau, mwalimu wa walimu wa mapishi.
Umeanza kuifuatilia Yanga kuanzia mwaka gani au una muda gani mpaka hivi sasa?
Kumbukumbu nimepoteza, lakini na miaka mimi mwenyewe na miaka 70, 88, 84. Toka nipate ufahamu yangu na nguvu yangu na uwezo wangu, nimeingia katika kilabu toka kilabu ya Mafia. Bado Jangwani hajajengwa.
Enzi za Mafia.
Enzi za Mafia.
Nasikia ni 60 nyuma huko.
Sama, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Yaani wewe ifungwe ifunge upo nayo.
Niko naye.
Ukweli ni uzalendo. Tukiweza kuangalia kila mwaka ama kila msimu tunaweza kubadilisha wachezaji mbalimbali, na katika tetesi zilizomo kwamba master ambaye mnamtegemea kwa sasa Stephane Aziz Ki ambaye kwa sasa anashindana na Faisal Salim, huenda msimu ujao tusiwe naye tena.
Mimi nafurahi sana kama najua tutakuwa hatunaye tena, lakini nguvu iko pale pale na itazidi nguvu zaidi. Na yote alikuwa anatuchanganya, ndio maana tulivunja benchi zima la ufundi tukaunda benchi nyingine. Na sisi tukaunda benchi nyingine, hao walionuna basi sasa wanafurahi. Na watatufuata ngongoni kwetu na uendelee.
Yule mzee ambaye kwa kitetesha Afrika nzima, nikimaanisha mzee wa kutetema, anasadikika huenda ataenda kuhamia mtaa wa pili Msimbazi.
Kama anahamia, lakini sisi najua tutamzidi nguvu. Kwa sababu wale wenyewe wanatuogopa Msimbazi. Na hawa walio Msimbazi tunao wanakuja natupa mambo ya kwao ya siri za kule wanazileta Yanga. Basi kwa hivyo hawana ujanja.
Kwa ina maana kwamba kule hawana kitu, bado wanafanya vitu lakini huku lazima nyinyi mtapata faida.
Baba ni baba tu, hata kama mchawi mlevi, baba ni baba tu. Naam.
Kwa hiyo tunahisi kwamba hata kama endapo atahamia Msimbazi hataweza kutetemesha chochote kile.
Atatetemesha, lakini hana nguvu. Anajua kwa huku ndio alikotoka na ujanja wetu aliupatia Yanga. Nafahamu? Na halompatia ujanja ndio alimuonyesha njia ya kupita. Sasa wewe mwache ende kwa Msimbazi, ende kwa matajiri hao, lakini nguvu iko pale pale.
Lakini hapo kumbuka kwamba mnamwacha Azizi na yule kule anachukuliwa kwenda kule, hamna hofu yoyote ile.
Atakuja mkali kuliko Azizi.
Baba.
Na tunashukuru, na sio tunaagiza, tunatumia pesa vile vile kama wanavyotumia wao. Atakuja kuliko yule. Kwa Azizi tumeendelea kwa pesa na atakuja mwingine kutoka nje kuliko Azizi, na tumeshawaandaa.
Wachezaji mara nyingi huwa wakitoka kwenye timu husika kwenda kwenye timu pinzani wanakuwa wana jeuri ama kiburi fulani.
Jeuri hawana.
Tukimwangalia Faisal alitoka Yanga kwa ubabe na akaenda kule Azam akiwa na ujeuri.
Na kashali ya nguvu sasa hivi. Anajuta hata kutoka kwa baba yake.
Hapo kawapania siku ya kuweza kuingiza magoli zaidi ili kuweza kumpika Aziz Ki.
Kwa sisi tushamalizana naye. Sidhani kama tutakuwa na ujanja mwingine tena.
Ila amepishana goli moja tu.
Moja? Sidhani kama ni moja.
Moja tu amepishana.
Basi ndio tutapita zaidi. Naam.
Labda turudi miaka ya nyuma, wakati kuna mambo ambayo yanazungumzwa sana kwamba kuna kamati za ufundi na kadhalika kwenye hizi timu mbili, hususan Simba na Yanga. Tupe experience yako kwa muda wote ambao umeishi.
Mimi kwa kumbukumbu langu nilionalo, upinzani huu si wa leo wala si wa jana. Unafahamu? Na hao walikuwa na wapinzani wengine washakuwa na mbele wa haki, Mungu kachukua, sisi tu wako mtangulia mbele, sisi tuko nyuma. Lakini mpaka sasa hivi naona wao wenyewe wamekuja wamesema, jamaa, tumetoka wote na tumeunda sehemu wote na tuko pamoja mpaka sasa hivi, lakini tunajua heshimu tawi letu la Yanga, tunaliheshimu japo tuko sehemu nyingine upande mwingine, lakini tunaliheshimu tawi letu la Yanga.
Kwa nini unafikiria wanasema kuheshimu tawi la Yanga?
Tunazidi nguvu na tunazidi mbinu.
Ni mbinu gani hizo hasa unazozungumzia?
Mbinu ya akili ya kutumia huku kwenda huku.
Kutumia huku kwenda huku.
Eh.
Kwa hiyo zile imani ambazo watu wanashirikisha kwamba kuna imani nyingine za ziada ambazo zinatumika kwenye michezo kama hiyo.
Mimi nafikiri wametumia imani za ujanja, mbinu, lakini wametumia mpaka wametumia mambo ya uchawi, lakini wamekuta baba ni baba tu, ukimfanyia ubaya unajiroga mwenyewe.
Ndio.
Basi kwa hivyo hawana ujanja tena.
Tumeona kwamba miaka mingi timu zilikuwa zinaongozwa na wazee, lakini msimu huu Yanga mmeamua kumkabidhi kijana kabisa Engineer Hersi ambaye mpaka sasa anaonyesha kufanya vizuri. Unahisi ni utakuwa mwendelezo wa kuongozwa na vijana ama mtarudi tena kwenye kuongozwa na wazee?
Vijana lazima shikane na wazee, na wazee lazima wawe na vijana, ndipo wanapoenda sawa. Hakuna ubaguzi.
Tukiendelea kuweza kuzidi kutazama ni kwamba mwendo mzuri bado mnaanza kuendeleza, na ukiangalia mechi kubwa ama mechi nzito ambazo mmekabiliana nazo au huenda mkakabiliana nayo tofauti na ligi kuu ya Tanzania bara ni shirikisho ambapo inasimamia chini ya CRDB Bank. Ndio mechi kubwa ambayo inaenda kuchezewa Zanzibar ambapo ratiba imeweza kubadilishwa. Mmekabiliana vipi na hii mechi dhidi ya tajiri wa Chamazi?
Sisi tumeshajiandaa na tumeshakaa kikao jinsi ya kukabiliana nao hao. Sisi hatuna kuwaogopa, isipokuwa tunamwomba Allah tu basi. Tuna moja bega kwa bega, lakini nafikiri sidhani kama atatuzidi nguvu. Mungu atatusaidia. Tunaomba, hatuna mambo ya kujisifu. Kama nitamfunga nitafunga, mpira ni mpira. Unaona? Lakini tunaomba Allah, lakini najua sisi tutapita. Hizo ndio nguvu zangu nilizonazo.
Ligi kuu ya Tanzania bara imebakisha mechi mbili tu ambazo kwenda kutamatisha ligi hii, na katika hizo mechi mbili hivi una mashaka yoyote ya kwamba unaweza kupoteza kutokana na hizi timu ambazo umebakia nazo?
Kwa nilivyokwenda mpaka sasa hivi wengi walisema jana nitapoteza Dodoma, linikomalia sana, lakini kaambia wewe kama hukujui kufa utakufa, na jana kafa. Naam, na kila mtu kaona. Tumemwadhiri mbele za baba zao wa viongozi wao. Amerudi analia na kamata kichwa. Sasa huyo anasubiri hao wanaojidai kwetu sisi. Tunamwomba ya Allah. Ndio jambo kubwa sana nilikumbuka hilo. Basi.
Tukimzungumzia Tanzania Prison, na ndo timu ambayo mara nyingi mnakuwa mnashinda, yani mnachuana nayo kwa kudraw.
Huyo ndio namtaka.
Na ndo mnaenda
Huyo ndio namtaka mimi hasa huyo.
huyo Prison.
Nitamvua mpaka chupi huyo, wewe subiri tu.
Pointi tatu ndo muhimu kwa mechi inayofuata, na ukitazama ndo kama hivyo watu wanasema kwamba Dodoma kidogo aliweza kuchachafya.
Ndio muhimu.
Je, Tanzania mnaweza mkatoboa?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu na tunamwomba Mwenyezi Mungu. Tuna imani kama tutatoboa. Kwa hivyo jambo kubwa sana tutajua namna gani tunakuwa. Kipindi cha kwanza atatuona tunavyocheza, kipindi cha pili tumekosa, kipindi cha kwanza, cha pili sasa tunaye na tutatoboa.
Katika michezo migumu huwa ni viwanja vya ugenini, nikimaanisha kwamba viwanja vya nje na hususan vya mikoani, na ndio mnaenda katika uwanja tofauti na nyumbani, uwanja wa ugenini.
Ndio.
Mnakabiliana nayo katika kufikia katika hiyo mechi ili kuweza kukabiliana na huo uwanja wa ugenini.
Huo uwanja ugenini hata kama tunakabiliana nao sisi hatuna wasiwasi, kwa sababu tuna kikosi kipana na tuna wachezaji wazuri, tuna watoto wenye nguvu, wenye afya, wenye mbio, wenye ujanja kila namna. Akikosea hapo anakubali kusikiza maneno ya kocha wake, nenda hivi, nenda hivi, ananyanyua mikono, anabadilisha mbinu. Sisi hatuna wasiwasi, hatuna wasiwasi hata kidogo. Tunamwomba Mungu tu.
Tukirudi katika mechi ya jana, ukiangalia kwamba wachezaji wengi ambao walikuwa wakikaa benchi, tukimzungumzia kuanzia Gift Fred, tukija kwa Mawia, tukija na kwa wengine, walikuwa mara nyingi huwa wanakaa sabu, lakini jana na kocha Gamondi ameweza kuanzisha mwanzo na mpaka kipindi cha dakika za mwishoni mwishoni ndo huwa akaanza kufanya sabu. Hivi unafikiria kwamba kukaa benchi si kupoteza kwenye mwelekeo wa mchezaji?
Kwa sababu kaa benchi kama kwa hapa nafasi kwanza wale wanatazama uchezaji wao. Ikiwa anakosea lazima anatoka yule, anachukua mwingine anawekwa, lakini nguvu iko pale pale na spidi ni ile ile. Mimi sidhani kama kuna kosa lilikuwa limepatikana kwa upande wa Yanga. Kidogo likitaka kupata kosa, lakini tumejirekebisha sisi, tunajua wenyewe kosa gani litaka kutokea pale. Ndio maana kwa hivyo wamechanganyikiwa.
Fununu Unavyosemana ni kwamba jeuri ya kwamba mmeshamaliza mchezo na ndio maana mkaamua kuweka sabu wote ambao, yani kuweka uwanjani wale wote ambao mlikuwa mkiwatoa sabu kipindi chote hicho, kwa sababu ukitazama ndo kama hivyo ninavyokuambia ni kwamba wengi walikuwa wakikaa benchi ndio wameweza kucheza siku ya jana, na mpaka tukiangalia kipindi cha kwanza chote Dodoma alikuwa akionekana sana kutawala uwanja zaidi yenu nyinyi. Kwa hiyo wanasema kwamba jeuri itaka kuwaponza.
Jeuri kitaka kuwaponza kwa sababu wataka kutuleta kashfa. Huyu wametoka Yanga mbali, leo angushwe hawa na si kwetu, wale ni watoto tu kama tumewazaa. Sasa kuna mtoto akaweza kumwathiri babake. Sasa Mungu atuonyesha baba ni baba tu, ndio nikakwambia. Sasa wenyewe huko anajiuliza, jamaa, tumekosa nini? Tumechelewa wapi? Tumekosa wapi? Mbona hawa wamekwenda hivi? Lakini hao waliobakia utamessage sifu, lakini utaona nitakapoendelea na wao vile vile kama kawaida.
Kwa kuweza kutaka kumalizia, una neno lolote lile kuhusiana na Young African ama kuelekea katika hii au michezo yote ambayo mmesalia nayo katika ligi kuu ya Tanzania Bara?
Michezo tulikuwa tumesana nao katika basi mechi mbili tu, kwa hiyo sina wasiwasi. Na tukimaliza tutakapojipanga tena mwakani, Mwenyezi Mungu akitoka uhai, tutazidi kuchukua nguvu nyingine na tutachukua wachezaji wazuri zaidi kama hao tulionao wanakuwa wanatuacha Aziz Ki na ametoka nani, ametoka nani, tutachukua zaidi kuliko wale. Lakini na hao wetu walibakia tutakuwa nao kwa sababu hawajafanya ubaya. Ne. Na kwa kufanya ubaya kwa kunyima hela zao, mishahara, kimshahara napata kawaida, naona furahi. Kama hapa nimefika hapo tutakuwa tunashiba. Twende wapi? Utachamba sana utaondoka na mavi.